Yes, kama kawaida mtazamaji, mambo vipi? Karibu kwenye channel ambayo sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea burudani ambazo zipo katika game ya mziki, hasa hasa kwenye mziki. Sasa leo nataka nikuletee wasanii ambao kutokea nchini Tanzania wamefanya vizuri sana na game zao zimeenda poa na mashabiki wamejisikia burudani sana. Sasa mtazamaji, naanza na nakuletea wasanii, list ya wasanii 10 ambayo ipo tumeandaa na timu yetu kubwa, tumekaa tukaona hawa watu ndio waliofanya poa sana mwaka 2020. Sasa msanii namba 1 naweza nikasema tujazie wewe akae nani katika namba 1. Sasa namba 2 hii amekamata msanii anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Namba 1 ni msanii ambaye amefanya namba 2, namba 1 nimekuambia tuachie wewe, lakini namba 2 kwenye timu yetu tumeona akae Diamond Platnumz kwa sababu namba 1 bado kuna nahisi kama kuna mtu ambaye anastahili, lakini sio hawa of course, lakini ndio hivyo. Namba 2 yupo Mtanzania na anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki na ni bosi wa WCB au lebo ya WCB, lakini vile vile ni bosi wa Wasafi Media, yani Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Sasa mtazamaji, ni Diamond Platnumz, na ukiangalia katika mwaka 2020 katuachia Buti la Jeje limeanzia kutambulika hapo mtazamaji, yani ngoma inayokwenda kwa jina la Jeje. Na baadaye akaona si mbaya, baada ya kuona mashabiki zake bado anahitaji burudani tamu hivi haijawa poa, basi akamchukua msanii kutokea Kongo hapo, akasema ngoja nishuke hapo Kongo, akaenda akamchukua mtu mzito kabisa kutokea enzi hizo, anafanya vizuri sana, sio mwingine bali ni Koffi Olomide, ambapo wakaja na kitu chao kinaitwa Wa. Baada hapo akaachia na vitu vingine ambapo ameshirikishwa, lakini tuachane na kushirikishwa. Lakini katika mwaka 2020 kwa hizo ngoma na ngoma zingine mtazamaji ambazo ameshirikishwa, huyu jamaa kafanya mioyo ya mashabiki zake wajisikie burudani sana mtazamaji. Na kwa hivyo ndicho hawa jamaa ndivyo walivyofanya poa sana. Lakini tukiendelea na namba 3 tunakutana na msanii mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Harmonize, yani Konde Boy. Huyu si mwingine ndo huyo jamaa, huyo yupo namba 3, wengine anamuita Kifutu kwa sababu ya mwili wake sasa hivi amevimba na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini huyu jamaa kutokea lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo ndo bosi huyu mwenyewe, na katika hiyo lebo kuna wasanii wengine wapo, sio chini ya wasanii watatu hivi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, akiwa hapo akafanya ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2020, mbali na zile ambazo ameshirikishwa na kuachia albamu yake ya Afro East. Mbali na hayo yote, lakini kuna ngoma ambayo imefanya poa sana kwenda kwa jina la Ushamba. Baada ya kuachia Ushamba akaona bado haiwezekani, mashabiki zangu wanahitaji utamu wa burudani, yani masikio yao na mioyo yao inatakiwa ibembelezwe na ngoma zangu kale. Akaja kuachia Jeshi, na baadaye mwaka 2020 mwishoni kabisa akaona hajibu mapigo na ngoma yake na kwenda kwa jina la Wapo. Wapo ni ngoma ambayo ni kama kujibu madongo fulani kutokea katika lebo ya WCB, ambapo na wao kuna jinsi walivyomchana. Mtazamaji, usiende mbali sana huko, nitakujulisha ni ngoma gani ambayo waliweza kumchana huyu jamaa, akaona huu ni ujinga, akaja kuwajibu na Wapo. Sasa hiyo ngoma ya Wapo, na watu wanasema mengi sana kwamba huyu jamaa katika ngoma ni kama vile kaibua familia ya Diamond Platnumz kuleta mpasuko, yani baba yake na mama yake, pamoja na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Tunasema baba yake, yani ni kama baba yake mlezi, yani yule mzee Abduli. Sasa ndo hivyo, mipasuko mingine imetokea hapo, lakini hatuzungumzii mipasuko ya familia, tunakwenda kutazama wasanii ambao wamefanya poa sana katika mwaka 2020. Tukiachana na hapo mtazamaji, na kuletea msanii mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu. Zuchu namba 4, tunakutana namba 4 ambaye ni Zuchu kutokea kiwanda cha WCB au katika kiindustry ya mziki nchini Tanzania, lakini lebo ya WCB. Huyu dada hakika katika mwaka 2020 imekuwa ni mwaka poa sana kwake, na sio poa tu, ni kwa sababu ndo mwaka ambao yeye alitambulishwa katika game ya mziki, yani game ya burudani, kiwanda cha burudani, ambapo Aprili 19 mwaka 2020 ngoma yake ya kwanza Wana ikatolewa, na kuanzia hapo mashabiki wakampokea kwa mikono yote na wakasema huyu mwanadada hatuwezi kumwacha kwa kazi zake zilivyotamu na sauti yake ilivyotamu, hapana, hatuwezi kumwacha. Na akachia ngoma nyingi sana katika huo mwaka, na amekuwa amefanya vizuri sana mtazamaji. Kama unabisha basi wewe sio shabiki yake na hauwezi, inawezekana haufuatilii muziki au hufuatilii muziki wa nchini Tanzania au muziki wa Bongo Flava. Hawa watu ndio waliofanya vizuri sana, lakini tukienda na namba Mtazamaji, tunakutana na msanii mwingine ambaye amefanya vizuri sana na hakika na yeye ni mwaka ambao ametambulishwa kwenye game ya muziki. Anaweza nikasema ni msanii Ibra. Ibra ndo mwaka wake wa kwanza, lakini ndo mwaka 2020 ilikuwa ni Aprili. Ni kama hawa watu wameshindana, wamechuana. Zuchu pamoja na Ibra ni kama wameongozana hivi kwenye game. Sasa huu dogo huyu jamaa ameanza mwaka 2020, lakini ngoma zake zimekuwa zimefanya poa sana, na sio ngoma tu, kutokana na uandishi wake wa mashairi na jinsi anavyopangilia melodi zake zilivyotamu. Kama unabisha basi endelea kubisha, lakini ndo hivyo, na wewe unaweza kutoa maoni yako. Lakini pia nimekuambia hivi, namba moja bado hatujaona msanii ni yupi ambaye anatakiwa akae pale namba moja kutokana na kazi zake ambazo amezifanya vizuri. Tuambie namba moja yupo nani? Na tukiendelea na namba 6 na kuletea msanii Alikiba. Alikiba mwenye sauti yake nyororo yenye kuvutia mashabiki zake kuwafanya wajisikie burudani, ambaye huyu jamaa hakika anachanganya mziki fulani hivi ambao ni kama mziki wa kwake kwake fulani hivi, kwa sababu huyu jamaa mziki wake huwa hashindani na mtu, yani anaimba anavyojisikia yeye, na hicho ndo kitu ambacho mashabiki wengi wa mziki wake, yani mashabiki zake huwa wana mind kiasi fulani kwamba huyu jamaa vipi, mbona anatoa mziki kama hataki, kwa nini anajiimbia kama anajiimbia yeye, hatuimbii sisi mashabiki. Sasa huyu jamaa naye amefanya vizuri sana mwaka 2020, ambapo katika ngoma ambazo ameziachia kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la So Hot, lakini pia kuna ngoma iliyokwenda kwa jina la Dodo. Na bado hakuishia hapo, mwishoni mwishoni akaachia ngoma inakwenda kwa jina la Nakupenda ambayo ndani yake kamshirikisha DJ Sbu. Mtazamaji, huyo ni jamaa ni Alikiba ambaye anafanya vizuri sana, na huyu jamaa toka ameanza mziki wake mpaka sasa hivi bado yupo kileleni, yani bado yuko juu mawinguni kama vile watu wanavyosema. Sasa tukienda na namba 7, mtazamaji, tunakutana na msanii mwingine ambaye yeye huyu ni mwanadada. Huyu mwanadada anajitahidi na pia amejitahidi sana, amejitahidi hata kuandaa show zake mwenyewe binafsi na amejitahidi kupambana, lakini mbali na hivyo ni kwamba amejitahidi kuachia ngoma nyingi sana kwa mwaka 2020 ambazo zimefanya poa, na sio ngoma tu bali zimekuwa hit songs ambazo watu wengi wamezipenda. Lakini hakuna ngoma ambayo amefanya na Harmonize aliyokwenda kwa jina la Acha Lizame, lakini pia akafanya na Alikiba inakwenda kwa jina la Nibakishie. Mtazamaji, baada ya kuishia hapo akafanya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Do Me ambayo imekuwa imefanya vizuri sana akiwa na mpenzi wake Billnass Bilinenga, ambao huo wimbo umekuwa mzuri sana na umefanya poa sana na mashabiki zao wamejisikia burudani sana mtazamaji. Lakini msanii mwingine kwa namba ya 8 kwa sasa hivi katika list ambayo tunayo ni Rayvanny kutokea lebo ya WCB. Huyu jamaa nyimbo zake nyingi amezifanya nyingi na zimekuwa poa sana, na ngoma zake nyingi amekuwa amejitahidi kuachia ujumbe fulani ambao unategemeana na uandishi wake mtazamaji, na uko poa sana. Tusiendelee sana, ni kwamba ngoma ya namba 1 ambayo amefanya pamoja na Zuchu imefanya vizuri sana, lakini pia na ngoma ya Amaboko aliyofanya na bosi wake Diamond Platnumz ni moja ya kazi ambazo zimefanya vizuri sana, lakini bila kusahau Misi Buza aliyofanya poa sana mtazamaji, ni kama singeli singeli fulani hivi, imekuwa nzuri sana mtazamaji. Huyo ni Rayvanny kutokea pale WCB, na nimekwambia hivi namba 1 bado hatujapata nani akae katika nafasi ya kwanza. Hebu tuambie nafasi ya kwanza akae nani? Ni yupi ambaye unahisi wewe asimame na aweze kutetea sehemu hiyo? Mtazamaji, kuna wasanii wengi sana ambao wapo wamefanya vizuri sana, lakini hawa ndio tulioona kwamba sisi wamejitahidi zaidi ya wengine. Tukiendelea na namba 9 mtazamaji, tunakutana na msanii ambaye anakwenda kwa jina la Marioo. Huyu jamaa anajitahidi na amejitahidi kufanya ngoma zake nyingi sana, na hakika katika mwaka 2020 Marioo umekuwa mwaka mzuri sana kwa sababu amefanya kazi nyingi na kazi nyingi zimekuwa zimekubalika na zimekuwa zimekubalika, mashabiki zake wamezipenda. Katika huo mwaka amefanya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Aya, Unanionea, Tikisa Tikisa au Tikisa, lakini mwishowe akaona si mbaya aende kwa Madiba akafanye kazi na Shoma Dozi ambayo ni Mama Mia. Mtazamaji, huyo ni Marioo ambaye anafanya vizuri sana na game yake anajitahidi sana kukimbizana nayo na hajawahi kukwama tokea kipindi hicho ameanza kutoka, japo mwanzoni alikuwa haeleweki vile kama hawajamkubali, lakini baadaye akaona si poa aachie ngoma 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 mpaka mashabiki wenyewe wakakubali mziki wake. Huyo ni namba 9 ambaye anafanya vizuri ni Marioo. Tukienda namba 10 mtazamaji ni Lavalava kutokea lebo ya WCB. Huyu jamaa uandishi wake, mashairi yake, melodi zake, hakika anafanya vizuri sana kwenye game, maana huwa anabadilika badilika sometimes. Na ukiangalia ngoma ambazo zimefanya vizuri kuna Ipekeche, Sex Mama ambayo ndani yake kuna hii ngoma ni kama ya DJ ambaye ni Romy Jons, lakini sasa baadaye alipokuja kuua sana akaachia ngoma inakwenda kwa jina la Bado Sana, ndani yake kuna bosi wake Diamond Platnumz. Hapo mashabiki wakasema sasa wewe umefanya mioyo yetu imejisikia burudani. Na mbali na hiyo mtazamaji, mwanzoni nilikwambia hivi kuna ngoma ambayo ilimsababisha Harmonize awajibu. Hii ndo ngoma ambayo ilifanya Harmonize awajibu hawa jamaa inakwenda kwa jina la Bado Sana. Sasa akaona si poa ajibu na hii ngoma, ni kama vile kuna vijembe ndani yake vinavyomhusu Konde Boy, ambapo kuna maneno mengi ambayo amezungumziwa kama vile yanamhusu Harmonize. Sasa mtazamaji, hiyo ni namba 10, lakini nimekuachia bonasi ya mtu mmoja hapa ambaye nisipomtaja itaonekana kama sio poa vile. Ni Mbosso kutokea lebo ya WCB, na hawa jamaa, huyu jamaa amefanya vizuri sana kwa mwaka 2020 pia, ambapo ameachia ngoma yake Haijakaa Sawa na ngoma nyingine nyingi sana ndani yake pia kuna Fall. Huyo ni Mbosso ambaye amejitahidi pia kufanya vizuri sana mtazamaji. Lakini pia tu nikwambie hivi, kama unahisi tumekosea, unaweza kaandika list yako hapo chini kwenye comment na wewe ukatoa maoni yako kwamba huyu amefanya vizuri zaidi ya mwenzie mtazamaji kuliko huyu, au ukatoa listi yako ya watu wengine ambao wamefanya poa. Usisahau kwamba namba 1 au nafasi ya kwanza haina mtu mtazamaji. Tuambie ni nani anastahili kukalia hicho kiti, mfalme gani akae hapo. Mtazamaji, toa maoni yako, anaendelea kutazama video nyingi zilizopo kwenye akaunti na endelea kusubscribe vile vile, kwa sababu ukifanya hivyo unazidi kujikaribisha kwenye chama la wana. Asante, bye bye.